Haleluya. Naomba nifundishe kidogo mambo makuu matatu unapokwenda kupambana na Goliathi. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 31 mpaka mstari wa 37. Haleluya, asante Yesu. Neno la Mungu linasema, na maneno hayo aliyoyasema Daudi yalisikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia, enenda na Bwana atakuwa pamoja. Bwana atakuwa pamoja. Hebu muongezee simba wa kabila la Yuda. Mstari wa 45, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Atakutia mkononi mwangu. Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu. Glory to his name forever. Haleluya, haleluya. Mstari wa 54, naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Mpe Bwana vigelegele shangwe. Haleluya. Leo nataka nikupatie strategy au nikupatie mikakati au kanuni tatu za muhimu unapokwenda kupambana na Goliathi katika maisha yako. Haleluya. Kwanza kabisa, ninaposema Goliathi, ninazungumzia nini? Ninapozungumzia Goliathi, nisiongelei mtu anaye, ninazungumzia jambo lolote ambalo limesimama maishani mwako kwa nia ya kukuzuia au kukutukana. Haleluya. Ninazungumzia kitu ambacho kimekaa mbele yako, kimekaa mbele ya upeo wa macho yako, kitu ambacho kimekaa mbele yako chenyewe kinakuzuia, chenyewe kinakuwekea ukuta, chenyewe kinakuziba, chenyewe kinakukaba, chenyewe kinakunyima fursa. Haleluya. Huyo ndiye Goliathi ninazungumzia. Unapokuwa unapambana na kikwazo kikubwa katika maisha yako, unapokuwa unapambana na mambo makubwa, mambo mazito, unapokuwa unapambana na jambo zito mbele yako, unapokuwa unapambana na jambo ambalo linakutukana, unapokuwa unapambana na jambo ambalo linafanya Mungu wako aonekane dhaifu, linafanya Mungu wako aonekane hawezi, unafanyaje? Haleluya, haleluya. Unapopambana na ugonjwa usiopona, ugonjwa ambao unafanya watu wasiokuwa na imani waseme Mungu hawezi, unapokuwa unapambana na laana sugu isiyovunjika, haleluya, unafanyaje? Jambo la kwanza, unapopambana na katika maisha yako, ambacho unatakiwa kukifanya, kwanza unatakiwa uwe umevaa ujasiri wa Kristo ndani yako. Haleluya. Uwe umevaa ujasiri wa Kristo ndani yako. Watu wengi wanapambana na mambo maishani mwao, lakini ndani yao wana hofu, ndani yao wana uoga, ndani yao wanahisi kushindwa, ndani yao wanahisi kutopata mwafaka mzuri, ndani yao wanahisi kufa. Anaomba lakini ndani yake ana hofu, anaomba lakini ndani yake ana mashaka, anatoa sadaka lakini ndani yake hana imani, anafunga na kuomba lakini ndani yake amejaa hofu. Kumbuka daima yote, unapopambana na tatizo maishani mwako, lile tatizo sio sanamu, lile tatizo ni roho. Na Lina uwezo kabisa wa kusoma moyo wako. Shetani anajua wazi ya kwamba huyu mtu ananiogopa. Shetani anajua wazi ya kwamba huyu mtu sitamweza, huyu mtu sio wa kawaida. Shetani anafahamu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima uvae ujasiri wa Kristo ndani yako. Mtu yeyote ambaye Mungu alimtuma popote pale, kwanza Mungu alishughulikia roho ya hofu. Hakuna mtu ambaye Mungu alimtuma popote pale wakati akiwa muoga. Ndio maana unapoangalia tangu zamani za kale, Mungu alikuwa anatangaza neno linalosema usiogope, usiogope. Walimu wa Biblia wanasema neno usiogope limeandikwa mara siku za mwaka liko zaidi ya 300. Neno usiogope, usiogope liko zaidi ya mara 300, limerudiwa mara 300. Nini maana yake? Mungu anaposema usiogope, maana yake ni kwamba anafukuza uoga, anafukuza hofu. Maana mgonjwa mwenye hofu lazima atakufa. Maskini mwenye hofu lazima ataendelea kuwa maskini. Mtu mwenye laana anayesumbuliwa na laana, lakini ndani yake ana hofu, ile laana haiwezi kuondoka. Anaweza akatoa sadaka ya kuvunja laana, anaweza akafunga na kuomba, lakini kwa sababu ndani yake ana roho ya hofu, ile laana haiwezi kuondoka. Itaendelea kumtesa, itaendelea kumsumbua, itaendelea kumnyanyasa. Kwa sababu gani? Ile hofu ni msitu, ni msitu, ni pango la shetani. Sasa jambo la kwanza, lazima uwe ujasiri wa Kristo. Unapopambana na jeshi mbele yako, unapopambana na kikwazo mbele yako, lazima ndani yako kwanza uwepo umevaa ujasiri wa Kristo. Ule ujasiri utakusaidia wewe kuona ushindi wako hata kabla haujaupokea. Ule ujasiri utakusaidia kuona ushindi wako. Haijalishi leo uko katika hali mbovu, haijalishi leo uko katika hali mbaya isiyotabirika, lakini ule ujasiri ndani yako utakuwezesha kuona kwamba iko one day for you, kuna siku moja imeandaliwa kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Sasa maandiko yanasema huyu mtumishi wa Bwana Daudi alikuwepo ni mtumishi wa tofauti, hakuwepo kama askari wengine, alikuwepo ni Mwisraeli wa tofauti, alikuwepo ni mtu ambaye ndani yake ilikuwepo kuna neema ya ziada. Maandiko yanasema siku moja kulitokea tatizo ndani ya taifa. Lile tatizo, unajua, alikuwepo dogo, lilikuwepo ni tatizo kubwa sana. Eti maandiko yanasema alitokea mtu mmoja wa nchi moja wa Filisti. Huyo mtu maandiko anasema akawepo anatukana taifa la Bwana. Na unajua pepo anatukana taifa la Bwana bila uoga. Hebu imagine, maandiko anasema huyu mtu akawa anatukana, na alipokuwepo anatukana, maandiko anasema kwamba majeshi ya Israeli wakawepo wanakimbia. Sauli mwenyewe alikuwepo anamuogopa, wanajeshi wote walikuwepo wanamuogopa. Sasa hebu angalia hichi kikwazo kilikuwepo na utisho kiasi gani. Hebu imagine mtu mmoja anatukana taifa zima, lakini taifa lote lenye watu wote hao linatukanwa na mtu mmoja. Maandiko yanasema alipokuwepo ananyanyuka Goliathi, watu walikuwepo wanakimbia, watu walikuwepo wanakimbia. Nini maana yake? Hawakuwa na ujasiri. Lakini maandiko yanasema huyu mtumishi wa Mungu Daudi, yeye ndani yake alikuwepo na ujasiri. Na maandiko yanasema alipomuona Goliathi, hakumuona Goliathi kama Goliathi, alimuona Goliathi kama Goliathi asiyeweza mbele za Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Sauli alimwangalia Goliathi kama tishio la taifa, lakini Daudi alimwangalia Goliathi kwa jicho lingine. Leo nataka nikupatie jicho lingine kutoka mbele za Bwana. Hautaona hicho kikwazo kama ni tishio mbele yako. Haleluya. Maandiko yanasema Sauli anapomwangalia Goliathi anamuona kama ni tishio, anamuona kama ni jitu kubwa kweli. Kwa sababu gani? Alikuwepo hana ujasiri wa Kristo. Ndugu zangu, mnapokosa ujasiri, mnapokosa ujasiri, ujasiri ni kitu cha muhimu sana kwenye vita yoyote ile ulio nayo, iwe ni vita kwenye boma lenu, iwe ni vita kazini kwenu, iwe ni vita vya ujanani, Uchumi, iwe ni vita vya wachawi, iwe ni vita vya mapepo, ujasiri ni kitu cha muhimu sana kitakacholeta ushindi mbele yako. Haleluya! Maandiko anasema kijana huyu mdogo akawa anaenda kwenda kupambana na huyu jitu shujaa. Unafanya nini maishani mwako unapopambanishwa na jitu kubwa kuliko umri wako? Unapopambanishwa na majanga makubwa sana kuliko uwezo wako, unafanya kitu gani? Maandiko anasema huyu mtumishi wa Mungu Daudi akasema, huyu ni saizi yangu, kibinadamu simuwezi, lakini chini ya upako nilio nao huyu ni saizi yangu. Sauli anamwambia Daudi, wewe huwezi, hili ni tatizo kubwa, limewaua wengi, hili ni tatizo kubwa, limemuua bibi yako, limemuua shangazi yako, limemuua mjomba wako, limeua ndugu zako. Wewe ni kijana mdogo tu, hutaweza haya mambo. Daudi anasema haijalishi, si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu anaishi. Haleluya! Maandiko anasema huyu mtumishi wa Bwana akaanza kusimama. Maandiko anasema wote walikuwepo wanakimbia, lakini mtumishi wa Bwana akawa amevaa ujasiri. Kitakachokuletea wewe ukombozi, kitakachokufanya wewe ukafanyike mkombozi, nataka nikwambie kwamba sio uoga, ni ujasiri ulio ndani yako. Haleluya! Daudi akasema haiwezekani, mimi na upako nilio nao siwezi kukimbia mbele ya huyu Goliathi, siwezi kukimbilia mbele ya hichi kitu kinachoniwekea kiwingu hapa. Ni lazima nitakiangusha chini na ni lazima nitakwenda mbele. Maandiko anasema kwamba huyu mtumishi wa Bwana akachukua hatua, akawa anakwenda kupambana. Sikiliza, watu wote wenye hofu na mashaka hawawezi kuleta ukombozi, na Mungu anataka akufanye wewe ni mkombozi. Mungu anataka akufanye wewe ni mwarobaini wa familia ya kwenu. Oh, haleluya! Bwana anataka aende akaangushe Goliathi ambaye ukoo wa kwenu wote unamkimbia. Anataka aende akaangushe mambo ambayo yamekuwepo ni kero sugu katika familia yenu, katika jamii ya kwenu, katika kijiji cha kwenu, katika taifa hili la Tanzania. Bwana anataka akuvalishe upako ambao unakwenda kwenda kuwa mwarobaini. Haleluya! Oh, Sauli akawa ameshindwa hiyo vita, lakini Daudi mtoto mdogo akasema haiwezekani, babu yangu alikufa na hii laana, lakini sio mimi. Pamoja na udogo huu, laana hii nitaing'oa. Pamoja na udogo huu, hizi nguvu za uchawi zinazopambana mahali hapa hazitakuwa kitu tena. Oh, sikiliza, kuna watu ambao wanakimbia matatizo. Nimeona wengine wanahama familia, nimeona wengine najua wanakwenda kwenda kujificha mbali kweli, wanakimbia. Ukiuliza wanasema hii familia ina nuksi sana. Sikiliza, huwezi kukimbia. Fika mahali fulani, vaa magwanda, sema sio kwa nguvu wala kwa uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Goliathi hana nguvu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaogopa mambo, na nisikize nikwambie, shetani anapotafuta wewe ufe mapema, kwanza anakuingizia hofu. Madaktari wanasema hivi, hata mgonjwa mwenye hofu hufa haraka kuliko mgonjwa ambaye ni mjasiri. Unanielewa? Unanielewa? Sasa jambo la kwanza la muhimu sana tunalojifunza hapo, unapopambana na Goliathi, lazima kwanza uwe na ujasiri. Na haijalishi huyo Goliathi, Sauli wa familia kwenu anamuogopa. Unajua mara nyingine kuna mambo yanatokea, unakuta watu wengi sana wanaogopa hicho kitu. Sasa wewe usifuate mkumbo, kwa sababu wengi wanaogopa na wewe uogope. Hapana, katikati ya wengi wanaoanguka, wewe simama kama shujaa wa Bwana. Haleluya! Simama kama shujaa wa Bwana. Na kila mtu aliyoko mahali hapa anaye Goliathi wake anayepambana naye. Sasa sikiliza nikwambie, huyu mtumishi wa Bwana akawekwa amevaa upako, akasema hapana, haijalishi taifa lina majeshi mangapi, wote wanaogopa. Haijalishi mfalme mwenyewe mwenye taifa aliyepewa nchi ni muoga, anaogopa, mimi nitakwenda. Huwezi ukawa mkombozi wa kuwatoa wengine mahali kama wewe mwenyewe uko miongoni mwao. Daudi akasema hapana, ngoja.
Huwezi. Lakini ashukuriwe Mungu, Daudi alimsikiliza zaidi Roho wa Bwana. Wewe una ujasiri kiasi gani juu ya vita ulivyo navyo? Watu wote waoga waoga huku duniani, hauwezi kufanikiwa katika jambo lolote, lakini watu wote wenye kureact, watu wote wenye chezi, wenye hasira ya Mungu ndani yao kama Daudi, wanaweza wakaua magoliati wanaowasumbua katika maisha yao. Angalia waoga wote wana maisha magumu. Waoga wote wanateswa na wachawi. Waoga wote umaskini unawasumbua. Unajua kuna hofu, kila akiwaza, hata akiota amekuwa bilionea, akiamka asubuhi najua anaanza kushangaa kweli, anasema kweli mwenyewe na mimi kweli sikia, nitaweza kweli kabisa, hivi kweli kabisa nitaweza mimi Bwana siwezi. Wapisheni wenye nguvu wapite, mwenye nguvu ni wewe ndio unatakiwa upishwe njia upite. Haleluya! Watu wengi hawana ule ujasiri. Sasa Daudi alitamani kumwangusha Goliathi. Unapokwenda kupambana na Goliathi, unaenda na nguvu ya aina gani? Nataka nikuhakikishie, ukivaa roho ya ujasiri, hiyo vita haitakushinda. Sana sana utarudi na kichwa cha Goliathi, utarudi na kichwa cha Goliathi umemkata kichwa. Sana sana maisha yako ulionayo yatabaki ni historia kwenye vitabu, lakini hautaendelea kuwa wewe wanayekuona leo, wewe unayeonekana leo. Haleluya! Bwana amenituma nikutangazia habari njema katika maisha yako. Sasa lazima uwe ujasiri, na kama wewe ni muoga, mwambie Mungu akuondolee roho ya hofu, maana hatukupewa roho ya hofu, bali tumepewa roho ya ujasiri na nguvu katika Kristo Yesu. Haleluya! Katika ugonjwa unaokusumbua, katika vita vya uchumi ulivyo navyo, amini ya kwamba umaskini sio sehemu yako, sehemu yako ni utajiri. Huyu unaposema namna hiyo, watu wengi sana wanashangaa. Ndio, watu wengi hawana imani juu ya Mungu. Watu wengi sana hawaamini kama Mungu anaweza kuwabariki watu. Mtu akijenga tu kanyumba hapo, unajua kadogo tu cha milioni, unajua labda hata 800, 900, bilioni 1 tayari Freemason. Watu hawaamini kama Mungu anaweza kubariki. Kama Mungu ni tajiri wa matajiri, ndiye aliyeweka mbingu na dunia na vyote vinavyoujaza. Nataka nikwambie kwamba watu wake mmoja wapo ni wewe uliyekaa hapo, unatakiwa uinuliwe na Bwana katika jina la Yesu. Tuache imani potofu ya kwamba watu waliofanikiwa wote ni Freemason. Tuache imani potofu, hebu tuweke imani mbele za Bwana. Rapa pasaka rabona. Sasa lazima uwe ujasiri. Huu ujasiri utasababisha ufike unapokwenda salama. Huu ujasiri utakufanya wewe usiishie njiani. Huu ujasiri utakujalia wewe, utakufanya wewe uwe na stamina, uwe na pumzi ya muda mrefu ya kupambana na kile ambacho kinajaribu kukutaiti hapo mbele yako. Lakini sio hivyo tu, bali pia kitakufanya wewe utoboze ng'ambo ya pili. Yesu Kristo oye! Yesu Kristo oye! Oh, raka masaka rabona. Wewe nikwambie kwamba sasa lazima hiyo ni pointi namba moja, na hiyo pointi ni ya muhimu sana. Mungu anapomtuma Yoshua, anamwambia Yoshua, usiogope wala usifadhaike, hapata kuwepo na mtu yoyote yule atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anapomtuma Isaya anamwambia usiogope. Anapomtuma Yakobo anamwambia usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Mungu anaamini na anafahamu wazi, yeyote yule mwenye hofu hawezi kufanikiwa, hata kama ni mwombaji wa kutema cheche za moto. Unanielewa? Wewe omba sana unavyojua, wewe funga sana, kesha hata huko mlima Kunuti Sakina, milima yote wewe omba sana, funga sana kwa masaa mengi, lakini make sure kwamba hakuna chembe ya hofu ndani yako, kwa sababu ile hofu itakuunganisha na ile vita ambayo unapigana nayo. Haleluya! Jambo la pili, unapopambana na Goliathi, lazima sasa uwe na imani katika jina la Bwana. Haleluya!
Lazima uwe na imani katika jina la Bwana. Sio ujasiri tu peke yake, hapana. Ujasiri ni sehemu. Wewe lazima uwepo na imani juu ya jina la Bwana. Maandiko yanasema huyu mtumishi wa Mungu alipokuwepo anaenda, jambo la kwanza alilotuonyesha, ameonyesha ujasiri aliyokuwa nao. Lakini jambo la pili, alikuwepo na imani juu ya jina la Bwana Mungu wa majeshi. Biblia inasema alipofika kule vitani, aliposimama mbele ya kile kikwazo, kile kikwazo kilimtangazia Daudi ujumbe. Nataka nikwambie hivi, tatizo lako linaongea. Kuna mara nyingine huwa unaweza kuwa labda unatafakari mambo unayokutana nayo huku duniani, unasikia sauti inakwambia, wewe ni wakufa tu. Wewe ni wakufa tu. Unahangaika nini wewe? Wewe ni wakufa tu. Unahangaika nini? Unahangaika nini? Maskini wewe, mjinga hapo. Wangapi walishakusikia vitu vya namna hiyo vinaongea ndani? Hebu nyosha mkono, nyosha kwa uaminifu mkono wako juu. Daudi alipomkaribia Goliathi, Goliathi akaanza kufungua mdomo, akaanza kuongea. Akamwambia, kijana mdogo wewe, leo hii nitakukatakata kichwa chako, leo nitakuvuruga, leo ndio mwisho. Tena ninakuua mara moja kijana wewe. Wewe unanijia mimi na fimbo, shujaa mkubwa kama mimi. Unajua lile tatizo likawa linaanza kuongea, linaanza kumtangazia Daudi ujumbe wa kushindwa. Sikiliza, unapotangaziwa ujumbe wa kushindwa, na wewe usikae kimya, tangaza hapo kwa hapo ujumbe wa kushinda. Yesu Kristo oye! Yesu Kristo oye! Wakati Goliathi anamtangazia Daudi hayo maneno mabaya, anamwambia kijana mdogo wewe, leo nakukata kichwa na wapa ndege wa angani nyama yako na waua wote. Daudi anarudisha ule ujumbe, anamwambia Goliathi, wewe unanijia na upanga, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ina maana huyu Bwana alikuwa na imani juu ya jina la Bwana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Pale Daudi akasema, wao, kama unanijia na mkuki na upanga, mimi leo hii nina cha ziada, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sikujii kwa elimu yangu, sikujii kwa jina kubwa nililonalo, sikujii kwa chochote kile, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima uwepo na imani katika jina la Bwana, ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Sikiliza, usiogope wingi wa maadui, usiogope wingi wa magoliati. Goliati wameshapewa kushindwa, wewe umepewa kushinda. Katika jina la Bwana kuna kukushindia. Katika jina la Bwana kuna kuwashindia vijana. Katika jina la Bwana kuna kushindia wanawake. Katika jina la Bwana kuna kuwashindia wababa. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, virusi vya HIV vinakauka. Kwa jina la Bwana wa majeshi, kansa inakauka. Kwa jina la Bwana wa majeshi, kesi uliosingiziwa iliyoko kule mahakamani, wapinzani wako wanafeli, wanashindwa. Haki yako haitapotea. Kwa jina la Bwana wa majeshi, wachawi wanaorukaruka juu ya bati ya nyumba yako watakauka, wataanguka chini mmoja baada ya mwingine. Kwa jina la Bwana wa majeshi, watoto wako wote watafaulu. Kwa jina la Bwana wa majeshi, vikwazo vyako vyote vitadondoka. Kwa jina la Bwana wa majeshi, mabaya wako wanaokutamkia yatawarudia vichwani mwao. Oh. Haleluya! Na katika vitu ambavyo nimevithibitisha, jina la Bwana halijawahi kushindwa. Kwa hiyo Daudi akaanza kumtangazia, akamwambia kweli kabisa, wewe Goliathi, unanijia kwa waganga wa kienyeji, unanijia kwa uchawi, unanijia kwa kiburi cha fedha, unanijia kwa moja mbili tatu, lakini mimi nakujia kwa kitu kimoja tu, kwa jina la Bwana wa majeshi. Oh. Maandiko anasema kijana huyu alikuwepo ni mdogo, hajui hata kutumia zana za vita za kisasa, hakuwepo na ujuzi. Yeye alizoea vitu vidogo vidogo vya kitoto kitoto. Can you imagine somebody? Huyu jamaa alikuwa anatumia kombeo, anatumia kombeo, anatumia kama hizi kamba na jiwe, ndio silaha yake aliyokuwepo anaijua. Unajua alikuwepo Hata hilo jani unaweza kulichuma hilo jani likamuua simba, ukamchapa tu hivi akadondoka akafa. Maana hilo jani unapolipiga upako, sasa unajua linageuka, unajua sasa sio jani tena. Kwa hiyo huyu Goliathi alikuwepo na masilaha hayo yote alikuwepo nayo Goliathi, lakini kwa sababu havikuwepo na Mungu havikuweza kumsaidia kitu. Unanielewa? Vyote watu walivyo navyo kama havina Mungu ndani yake haviwezi kuwasaidia kitu. Lakini kile ulicho nacho kama kina Mungu kinaweza kuleta mapinduzi makubwa ya kushangaza. Daudi akasema, okay, wewe unao shaba, unao mkuki, unao upanga, mimi hayo yote sina, nina vitu vidhaifu sana. Kuna mtu asiyejua jiwe. Akaanza kuchochea, kuchochea, kuchochea. Aliporusha namna hii, tatizo la kutokuolewa chini, tatizo la wachawi chini, tatizo la magonjwa sugu chini, tatizo la umaskini chini. Shout hallelujah! My Jesus. Hallelujah. Wanakusumbua miaka mingi, lakini alipotoka mbele ya jina la Bwana hakuna kitu kitakachokuwepo na power mbele yako. Maandiko yanasema yewomi lile jiwe likaenda kwa utiifu, lile jiwe likaenda kwa utii, utii uliotukuka. Can you imagine? Jiwe likawa mtiifu. Ina maana kwamba Daudi aliamua kwamba wewe jiwe nenda kanipigie jiwe mmoja, jiwe lingeweza kutii. Jiwe likaenda kwa utii mtakatifu, utii uliotukuka. Lilipomgonga yule shujaa, shujaa yule akaanguka chini. Oh. Alipoanguka chini, majeshi yake yote walipomuona shujaa wao amekufa, ndio wakakimbia. Huyo shujaa anaongoza vita vya ndoa yako, leo tunaenda kwenda kumwangusha. Huyo shujaa anayekufanya ufanikiwe, unatafuta kazi unajua, lakini haupati, unahangaika na biashara, kila ukiweka mtaji, mtaji unaondoka. Huyo shujaa leo anadondoka. Maadui zako hata kama wanazo silaha kali, nataka nikwambie kwamba hizo silaha zitakuwa na nguvu mbele yako. Haleluya! Watakukorogea sumu, lakini utashangaa, unajua unanenepeana tu namna hiyo, unasema haleluya, haleluya, haleluya. Wanasubiri wasikie kilio nyumbani kwako, wanasikia na umeamka asubuhi, ripo kosiri ripo. Yeah! Shauti haleluya! Piga vigelegele, piga vigelegele, shangilia Bwana kwa makofi yako. Kama wanakudharau wewe, aliyoko ndani yako atafanya maajabu katika maisha yako. Haleluya! Kama ukoo ni ukoo wa matasa, kama ukoo wako unajua ni ukoo wa watu ambao unajua hawana akili, hawasomi. Sikiliza, hizo laana zina nguvu sana, lakini mbele ya jina la Bwana kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na kama hawaolewi, wewe unaenda kwenda kufungua njia ya watu kuolewa mchana kweupe na kweupe. Ndio maana yake majeshi yote ya nchi yalikimbia ukunguni. Daudi akasema hiyo haijalishi, wengi wanashindwa, lakini mimi lazima nitaweza. Leo hii lazima unisikilize kwa makini sana, upokee huu upako. Unapopokea huu upako ndani ya jina la Bwana, kuna nguvu ya kutawanya kila takataka, kero zote, sumu zinazokutafuna akili, zinazokunyima usingizi, zinazoora Masai. Kuna watu wanatamani kufa kwa sababu ya changamoto walizo nazo. Huna haja ya kutamani kufa. Unanielewa? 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 Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Swali langu kwako ni hili: unaendea mambo yanayokusumbua, Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi au kwa majina ya watu. Usiwasikilize watu waliofanya nini? Walioshindwa. Mtu aliyeshindwa atakachokifanya kwako, atakutishia usifanye kitu au usiende. Yeye mwenyewe hawezi, na wewe kwa ufahamu wako mdogo, huyo ndio unang'ang'ana naye kila siku kumuomba ushauri. Yaani yeye mwenyewe ameshapigwa mweleka mbaya sana hapo chini na garagara, alafu na wewe unaenda kupiga magoti unamuuliza. Yaani yeye mwenyewe anaadhibiwa hapo na garagara, eti hebu niambie mimi nitaweza? Wewe unategemea kuambia unaweza? Kwa akili ya garagara, wewe unategemea kuambia nini? Sana sana nakwambia kwamba wewe ni kijana mdogo. Kama mimi mwenzako nilijaribu hayo yakanipiga, wewe utaweza? Kajipange sawa sawa. Hakuna, anasema saa ya wokovu sasa. Saa ya ushindi wako ni sasa. Saa ya kupokea kwako ni sasa. Inaweza kabisa ikawepo tangu Januari, kuna mambo yamekuwepo yanakusumbua sumbua, mambo yako hayajaanza kutimia, hakuna hata dalili. Sikiliza, wewe nikwambie kwamba Bwana amekukumbuka mapema sana, anaenda kwenda kuachilia ufufuo katika jina la Yesu Kristo aishiye na kutawala. Kwa jina la Bwana mipango yako ikamilike, kwa jina la Bwana upinzani uvunjike, kwa jina la Bwana hiyo kila kitu mbele yako kikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Mashaka la Bwana, kwa jina la Bwana utashinda, kwa jina la Bwana utapokea, kwa jina la Bwana miongoni mwa wengi utasimama, kwa jina la Bwana wanapokimbia wewe hautakimbia, utasimama wima, kwa jina la Bwana wanapolia wewe utacheka. Ndani ya jina la Bwana kuna upako wa kumuua simba. Ndani ya jina la Bwana kuna upako wa kumnyonga huyo dubu. Ndani ya jina la Bwana kuna upako wa kuangusha vita kali iliyoko mbele yako, vita kongwe, vita ya miaka na miaka. Ndani ya jina la Bwana kuna upako. Wewe usiite elimu yako, wewe itia jina la Bwana. Thank you, Jesus. Wafilipi 2 mstari wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka nikuulize swali. Neno linasema kila goti lipigwe. Kila goti lifanye nini? Sasa hicho kinachokusimamia hapo mbele yako kimetoa wapi mamlaka? Kimetoa wapi hiyo ruhusa? Sikiliza, kama maandiko yanasema kila goti lipigwe, ina maana ni mpaka hilo goti la madeni, ni mpaka hilo goti la kukataliwa, hata kama vita yako iko kaburini. Maandiko yanasema kwamba kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Hata kama mashambulizi yako yanatokea kuzimu moja kwa moja yanaguruma na Lusifa, jina la Bwana, nimeshakwambia kwa mara nyingine tena, jina la Bwana ni zaidi ya bomu la atomic, ni zaidi ya nuclear. Unaweza kuchukua hilo jina ukalipiga kwenye ukoo, karabasakaraboboshekерebosa, ukalipiga kwenye ukoo ukasema kuanzia sasa na hata milele hakuna tasa atakayezaliwa kwenye ukoo huu, watu wote watabarikiwa na uzao. Tangu sasa na hata milele. Ukapiga hiyo kombora la jina la Bwana, ukasema hakuna mtu atakayeishia darasa la saba, wote ni university, wote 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 wote. Unaweza ukachukua jina la Bwana ukalipiga kwenye biashara yako, ukachakata, ukalipua kila namna ya roho zote zinazopambana na wewe. Sitafunga duka jioni bila shilingi milioni 1, kutegemea na biashara unayofanya. Bila shilingi 200,000 sitafunga bila shilingi 50,000, kutegemea na biashara unayofanya. Sitafunga bila milioni 5 mkononi kwenye duka langu hili la jumla. Sitafunga. Wewe duka sawa sawa. Glory to his name forever. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Unamwachia mchumba wako au umwachii?
Kusini. Hakuna uumbaji katika ulimwengu wa kiroho. Unamtapika au umtapiki? Unaachia gari langu au uachii? Kila siku tuwe ni mtu matoyo, njui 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 na mabaiskeli mpaka miguu imeshatoka maturu. Unaachia gari langu au uachi? Unaachia nyumba yangu au uachi? Pokea katika